Kama wanafamilia wa plantamedia, tunaendelea kushukuru zaidi kwa jinsi ambavyo mmekuwa ukiendelea kutufuatilia sana kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini vile vile kwa jinsi ambavyo mna comment na kila siku endelea kusikiliza story kali kali kupitia YouTube channel yako hii ya plantamedia. So kwenye segment series of trend, hashtag kali zaidi, hashtag ambazo zimepeta sana kupitia mitandao ya kijamii. Leo tuko na story kama nne. Ya kwanza ikiwa inahusisha Tanasha Donna ambaye leo ikiwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2020, siku nyingine ndani ya mwaka 2020 ambaye yeye anafurahia kukumbukia siku yake ya kuzaliwa. Lakini guess what, kwa mwaka 2020 Tanasha Donna ameamua kusherehekea na mashabiki zake zaidi. Story number 2 ni kuhusiana na Mama Dangote ambaye kwa upande wake pia siku hii ya leo ameamua kusherehekea na wajukuu zake. So all the way endelea kucatch up nasi, utajua ni wajukuu wa pande zipi, kama ni Bongo, kama ni Kenya ama ni South Africa. Na story number 3 ni kuhusiana na Harmonize ambaye tayari BASATA wamejibu mahitaji ambayo Harmonize aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Story number 4 ni kuhusiana na media Wasafi kupitia Bongo Tanzania, zungumzie Wasafimedia ambayo hivi sasa imeendelea kutikisa zaidi na kushikilia number 1 kupitia media bora zaidi za hapa Tanzania. So jukumu lako zaidi wewe ni kuweza kusubscribe, kugonga kengele, lakini vile vile kusahau kutufuatilia kiundani zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii. So kama Instagram unatufuata @plantamedia, ndiko ambako tunaweza kukupa uchalo wote na stories zote kale ambazo zimekuwa zikipata zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So naweza nikafanya kama katibiti fulani zaidi. Unakumbuka tarehe 7 mwezi wa 7 2019, hii ilikuwa ni 707, siku ambayo Tanasha Donna pamoja na Mama Dangote walifurahia kwa pamoja siku ya kumbukumbu yao ya kuzaliwa. So hii ilikuwa ni one of the biggest party ambayo ilifanyika mwaka jana. Mambo yalikuwa ni mengi sana, vitu vilikuwa ni vingi zaidi, lakini kwa mwaka 2020 baada ya Diamond Platnumz moja na Tanasha Donna kuweza kuachana kwenye mahusiano ya kimapenzi, Tanasha mwaka huu ameamua kushirikia tofauti zaidi. Na kwa mwaka huu tangu Tanasha alivyoachana na Diamond Platnumz aliweka wazi kabisa kwamba alitamani kuwa basically zaidi kwenye mziki wake. So kwa 2020 Tanasha ameamua kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na mashabiki zake. Tanasha ambaye ni mwanamuziki, mwanamitindo, lakini vile aliwahi kufanya kazi ya utangazaji, ambaye hivi sasa amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi. So Tanasha Donna kupitia akaunti yake Instagram aliamua kushare vitu ambavyo mashabiki zake ama watu ambao wamekuwa wakimfuatilia zaidi wameamua kumfanyia, ikiwa ni siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kupitia akaunti yake Instagram aliandika hivi: "My fans and digital supporters were the best part of my day." Yani kwamba mashabiki zake na wale watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimsaidia zaidi kimitandao kijamii wamekuwa ni watu ambao wamemsaidia zaidi, ama ni watu ambao wamekuwa wakimfanya siku yake hiyo kuwa ni nzuri zaidi. Na Tanasha Donna ameonekana kuwa ni mmoja wa wanamuziki ambao amekuwa karibu sana na mashabiki zake. Huenda hii kutokana na watu ambao amekuwa karibu nao zaidi wamekuwa wakimfanya pia Tanasha Donna kuwa karibu na mashabiki zake, ama huenda kwa sababu amekuwa akiaminika zaidi kwenye mziki wake, na mziki pekee hawezi ukafanya vizuri kama mashabiki zake watakuwa hawamsupport. Ndio maana Tanasha pia amekuwa anapata love ya kutosha zaidi kutoka kwa mashabiki zake hao. So ukipita kupitia account ya Instagram ya Tanasha Donna, anaonekana zaidi kabisa kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya kuamkia siku yake ya kuzaliwa, alikuwa akifurahi na marafiki zake, washikaji zake, lakini vile mashabiki ambao wamesababisha tukio zima la kuweza kumwandalia birthday fupi tu, lakini vile na kumfanya awe na furaha zaidi. Tanasha ambaye hivi sasa anatamba zaidi na goma lake hilo la sawa, alionekana akijirekodi na kuweza kufurahi pamoja na ndugu zake, jamaa na marafiki, akiwa anafurahia siku kuu yake, ama zaidi kasema kumbukumbu siku yake ya kuzaliwa. Coming to Tanzania, Tanasha Donna ambako mwaka jana alipostiwa sana kwenye page mbalimbali za wanamuziki kupitia record label hiyo Dabis. Bila kama vile watu wengi sana kibongo bongo walikuwa wakiwa na ushikaji mkubwa sana na Tanasha Donna kipindi ambako yeye alikuwa kwenye mahusiano kimapenzi na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Lakini mpaka sasa bado tujaona vitu mbalimbali ambavyo labda mashabiki ama marafiki tu ambao walikuwa wakitokea maeneo ya bongo bongo wakiweza kumpost Tanasha Donna. So unaweza kuendelea kusubscribe, lakini vile vile bila kusahau kugonga kengele na kutoa comment yako kuhusiana na lolote ambalo unahisi litakuwa ni sahihi zaidi kuhusiana na story ambayo Tanasha ya kwa upande wake kwa 2020 ameamua kushirikia zaidi na mashabiki zake. Na going to the story number 2, hii ikiwa inahusiana na boss mwenyewe Mama Dangote ambaye yeye mwaka 2020 pia imekuwa tofauti zaidi, tofautisha na ile ya mwaka 2019 ambayo alishirikia na Tanasha Donna, lakini hivi sasa ameamua kushirikia na wajukuu zake. Tunafahamu zaidi kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na ukaribu mkubwa sana na wajukuu zake wale wawili kupitia South Africa. Hapa nazungumzia Tiffah pamoja na Prince Nillan ambao Wamekuwa ni watu ambao ni ukaribu mkubwa sana, ni watu ambao wamekuwa wakiwasiliana zaidi na vitu vingine kama hivyo. So kuna post ambayo Mama Dangote ameweka kupitia akaunti yake ya Instagram ikiwa inaonyesha kama wajukuu zake hawa wawili kupitia South Africa, nazungumzia Tiffah pamoja na mdogo wake Nillan, na ukiwa kama anamwimbia bibi yao happy birthday, kufurahia na bibi yao siku ambayo yeye amekuwa akiikumbukia siku yake ya kuzaliwa. Na kupitia ukurasa huo huo aliandika caption ambayo ilikuwa imejaa furaha zaidi ya kitu ambacho alikuwa surprise zaidi baada ya kuona wajukuu wake wamekuwa ni watu ambao wanaendelea kumjali zaidi na kumpenda hata baada ya vitu vingi zaidi ambavyo vilitokea hapa kati kwenye familia hii. So nikinukuu Mama Dangote aliandika hivi: sijui niandike nini jamani, maana siwa kwa mapenzi haya ya mke mwenza du, maana kila mwaka lazima aniambie mapenzi kama haya. Shukrani. Akamtaga Princess Tiffah, akaandika na kiboko yake Uncle Shamte, akamtaga na Princess Nillan ambaye ni mdogo wake na Tiffah, alafu akamaliza kusema kwamba japo naona unakuwa na wivu wa kuimba kwa sababu mwanamke yuko mbali, lakini nasema jikaze tu. So hapa aliingizia tu kama matani, tunafahamu kwa sababu hii ni bibi yao na ni mtu ambaye yuko nao karibu zaidi. Na kitu ambacho nimenotice hapa kwenye caption ambayo Mama Dangote amepita nayo ni kama kila mwaka ikifikia siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, wajukuu zake hawa all the way kupitia South Africa wamekuwa wakimtakiaga heri ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa mwaka jana huenda hatukuwa na posti kupitia mitandao ya kijamii, yani labda Mama Dangote kupost kupitia akaunti yake, lakini Nagana anadai kwamba hata mwaka jana pia wajukuu zake hawa pia walituma salamu hizi. So inawezekana wajukuu zake wanampenda sana bibi yao, na bibi yao vile vile amekuwa ni mtu anampenda sana wajukuu zake hawa. Lakini tofauti ni kwamba wajukuu wengine hawajaposti chochote na wala bado tujaona bibi kuelezea chochote kuhusiana na wajukuu wengine ambao huenda wakawa wamefurahishwa na siku ambayo bibi anakuwa akikumbukia siku yake ya kuzaliwa. Maoni yakawa ni mengi zaidi kusema kwamba huenda familia hii imekuwa ikijilenga zaidi kwa upande wa Zari the Boss Lady na hususan zaidi kwa watoto wa Zari the Boss Lady, huku kama kika tofauti fulani na wajukuu wengine ambao Mama Dangote amekuwa na hapa. Nazungumzia mtoto kama Dala vile na Naseeb Junior wa mwisho kabisa kutoka kwa bidada Tanasha Kachdono. So nini maoni yako unaweza kudondosha kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube channel yako ya Plantamedia, lakini vile vile kusahau kitu ambacho cha msingi zaidi ni kuweza kusubscribe na gonga kengele ili kuendelea kupata yale madambudamba story zote kale ambazo zimekuwa zikiendelea kufanya vizuri zaidi. Story namba 3 ni kuhusiana na Konde Boy Harmonize ambaye yeye basi hata wameamua kumjibu rasmi kabisa ombi lake la kuhitaji tuzo hapa Bongo Tanzania. So currently Harmonize alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kulalamika sana, na kulalamika kwake kulifikia kwenye kilio cha BASATA kwa kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kama akiwa na madai ya kutamani zaidi kuona BASATA wangeanza kuziandaa zile tuzo za wasanii kupitia hapa Tanzania. Kwa miaka ya nyuma kidogo tunafahamu kulikuwa na hizi tuzo ambazo zinapatikana hapa Tanzania, lakini so far baadaye mambo yakaja kubadilika zaidi na vitu kama vilikuwa havipatikani kabisa. So Harmonize aliandika ujumbe huu kwa kuomba BASATA waandae tuzo ambazo watakuwa wanawapa wasanii wao hapa Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Na siku ya jana tu majibu yameweza kutoka baada ya kupitia kipindi maarufu zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania, zungumzia TBC, ambako mkurugenzi ama mtu ambaye anahusika zaidi na BASATA aliamua kujibu na kusema kwamba tayari amesikia kilio cha Harmonize na jambo pekee la kulifanya basi ni kuanza kutafuta watu mbalimbali ambao watadhamini, lakini vile kuanza kuanzisha kabisa swala zima la kutoa tuzo hizo za BASATA. Ikiwa BASATA wamelijibu swala zima kama hili, nikirudi nyuma tu vile mwanamuziki ambaye anafahamika kama Roma kupitia hapa Tanzania, mwanamuziki wa hip hop ambaye yeye aliweza kunukuu kidogo kutokana na kile kitu ambacho Harmonize alikiongelea swala zima la kuomba tuzo, lakini yeye kwa upande wake alitamani zaidi tuzo hizi zisitoke kwa BASATA. So unaweza kaona kabisa kwamba kuna watu wanaitamani tuzo sana akiwa kama wasanii, lakini again walikuwa wanaomba tuzo hizi zisitoke kwa BASATA. Nini maoni yako juu swala zima kama hili? Unaweza kudondosha comment yako hapo kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia. Alafu tukifunga story na swala zima la media ya Wasafi FM kupitia au naweza nikasema chini ya CEO mwenyewe Diamond Platnumz, ambaye hivi sasa imeonekana kuwa ni media bora zaidi kwa hapa Tanzania, ama media ambayo imeweza kutikisa zaidi kwa hapa Tanzania ndani ya mwaka 2020. So star huyu kimziki Diamond Platnumz ambaye ni CEO ambaye aliamua kuanzisha swala zima la Wasafi Media, amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana, zungumzia kwa swala zima kufanya promotion, swala zima la kuambisha watangazaji mahili zaidi, kusababisha kila kitu kinakuwa kikienda vizuri zaidi. Ameweza kuonyesha furaha yake kubwa sana baada ya kuona juhudi zake zote ambazo Alikuwa akizifanya zimeweza kufikia kwenye lengo kuu zaidi. So kupitia kurasa wa Instagram Diamond Platnumz, ukiwa umepita pita kwenye kurasa za Wasafi Media utakutana na hiki kitu ambacho kinaandika kama kuwa nambari moja, yani wanashukuru zaidi kwa kuweza kufikisha nambari moja. So Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram aliandika caption hii hapa ambayo ilikuwa inaambatanisha na picha ambayo inaonyesha Wasafi FM kufikia nambari moja katika vitu ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa zaidi, ama nikasema radio station ambazo zimekuwa zikifuatiliwa zaidi kwa hapa Tanzania. Aliandika shukrani zangu za kwanza zimfikie Mwenyezi Mungu, akaandika za pili kwa familia nzima ya Wasafi Media. Kama unafahamu Wasafi ndio watu ambao wanajihusisha dhahiri kabisa na kila kitu ambacho kinaendelea, aidha inaweza kuwa ni Wasafi TV, inawezekana ikawa ni Wasafi kupitia YouTube ama Wasafi FM. So hawa ni watu ambao wamekuwa na deal na kila kitu. Akaendelea kusema kwamba lakini la tatu la kipekee kabisa ziwafikie nyinyi mashabiki ama watu ambao mmekuwa mkifuatilia Kataga Wasafi FM kwa kuwa namba moja. Sina cha kuwalipa zaidi na kuahidi mengi mazuri yenye ubunifu na ubora au sio hapa pesa. Kamalizia na kutagu Wasafi FM namba moja, hii ni yetu sote. So naweza nikasema hii ni one of the biggest step kutoka kwa star huyo kimziki Diamond Platnumz ambaye kila siku ameendelea kukua zaidi, sio tu kimziki, lakini hivi sasa ameendelea kuchallenge media mbalimbali. Na ukikumbuka kwa mwaka 2019 2020 star huyo kimziki Diamond Platnumz ameintroduce vitu vingi sana. Ameweza kuingiza vipindi mahiri zaidi kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, ama naweza nikasema kupitia Wasafi Media kijumla, ambayo imeonyesha dhahiri kabisa mapinzani yake ama kitu ambacho amehitaji kukipindua zaidi katika tasnia nzima ya burudani ya hapa Tanzania. So what's your comment? Utakudondosha kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia, bila kusahau kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @plantamedia, lakini vile vile kuweza kucomment na kuweza kuandika maoni yako mengi zaidi kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia.